Mjumbe, mimi sitaki habari za kuongea ongea nikaonekana wangu chape na hela mjumbe. Chapa na hela. Shikamata hiyo. Hiyo ya kusafisha kolomelo. Sio kwamba ni nanili, yani hiyo unasafisha, yani kwamba akija hapa, yani una mjumbe wa moto, Sitaki kunyangushe mjumbe.
Mjumbe kijana. Ah?
Mimi nataka Unyoshe.
mambo yaende sawa. Mambo yanyoke.
Yaani mzigo unaokuja, yani mzigo unaokuja.
Eh.
Huo mbona mdogo?
Acha masiala.
Na kuchapa nazo kama hizo.
Nne.
Na kuchapa nazo. Mjumbe kijana,
mjumbe wa moto.
Mjumbe.
Eh.
Sitaki kunyangushe. Sitaki kunyangushe.
Baba limeisha.
Useme limeisha na kuja na nani?
Okwe. Kwangu mimi?
Eh.
Umesheta mambo majako?
Chamba ko mjumbe. Mjumbe kijana, Mjumbe wa moto.
mjumbe wa moto. Mjumbe kijana.
Nimeanza kunya, yaani nitakunyo.
Ninyoke.
Mjumbe, mjumbe. Mjumbe wa moto.
Mjumbe kijana.
Mjumbe.
Eh, eh. Wewe.
Usiniangushe bwana.
Sikuangushi ndugu yangu.
Mboga inakuja.
Ete.
Mjumbe. Mjumbe. Mimi ni wai basi mjumbe.
Ah. Ah, wananchi wangu, mbona wanifanyia hivi mimi? Eh? Jamani, eh? Ah. Niko nachelewa wapi kwa mjumbe mimi? Kwa hiyo mpangaji wako ulimleta ndo huyo?
Ndio huyo nilikwambia ananisumbua. Huyu hapa nimekuletea hapa.
Ah. Huyu ndo baba nyumba yako. Sasa hili swala la mwenye nyumba na mpangaji, haya ni matatizo yameanza muda mrefu. Umenielewa? Kwa hiyo swala nataka tuliweke kwanza sawa vizuri hapa. Ila siwezi kutoa hukumu kabla sijaangalia.
Nakwambiaje? Kwanza kodi yenyewe alipa. Yaani kama mtoto anajifunza kutembea. Ndo yani.
Ah.
Eh?
Sasa nisikilize sasa.
simtaki pale bwana. Ah,
Wewe unataka siatoke?
Mimi nataka aondoke.
Siku zote unapotaka kutoa hukumu lazima uangalie mtu unayempa hukumu ni mzito kiasi gani, yupoje, ili utoe hukumu ili kumfaa.
Mjumbe huyu msumbufu, wewe
Mama samani, inuka kwanza kidogo.
Ah, linga na vinyama nyama, watu wana nyama mjini. Vijinyama hivyo.
Haya kama. Sasa unajua bwana mkubwa, hili swala tatizo la tatizo hili kubwa la wapangaji hili limekuwa gumzo. Kwanza limekuwa zito. Umenielewa?
Kwa sababu hawatoi hela.
Mimi nataka nikwambiaje kitu
Siangalie bwana mimi.
Najua sheria za wapangaji sisi tunazo serikali.
Sawa sawa.
Na tunazitendea haki. Kikawaida mpangaji anapopanga kwako akiishiwa kodi ya mwezi mmoja.
Mjumbe, mjumbe huko na kwenda mbali mjumbe.
Ndio nisikilize.
Huyu msumbufu huyu. Yaani Ongea.
Basi nisikilize. Mimi najua wewe mtaki na mimi nataka nilifanyie kazi swala lako, si ndio? Unataka aondoke, si ndio?
Ndio mjumbe.
Haya, niachie mimi. Wewe nenda. Nenda nyumbani. Mimi nakaa nizungumza naye kiundani zaidi. Kimkakati zaidi. Nampa hukumu yake hapa hapa. Ili akija huko.
Mjumbe, mimi nataka akija huyu aje na keli. Usinishike bwana mimi. Unanishika shika nini?
Hilo tu.
Kulipa. Ndio.
Limeisha.
Ndio maana nimekuja kwa
Najua unaniamini.
Mjumbe kijana, Mjumbe wa moto,
mjumbe wa moto. mjumbe kijana. Nashukuru.
Bwana, aje na keli au utaonea ice.
Tananyosha.
Wanatoka toka Bukoba huko makazi hawana kuja kukaa nyumba, wanataka nyumba ya mseleko.
Mama tulia. Mama hapa ndo kwa mjumbe. Naomba nisikilize. Hebu inuka kwanza tena kwanza. Najua umenichanganya pale wakati huu eh? Haya kaa. Ah! Mama umejaliwa wewe. Eh?
Mm.
Ah, afu naona una mwanya. Wewe si mwanya huo?
Ndio.
Ah, mwanya. Ugonjwa wangu.
Eh?
Sasa mama, ngoja nikwambie. Unajua nimemtoa huyu chizi kwa sababu ya kitu kimoja. Huyu anataka kukutimua nyumbani kwake.
Ndio.
Yaani inamaanisha hakutaki.
Kweli.
Sasa mimi nimeamua kukusaidia ili mradi kuna kitu nikipata kutoka kwako.
Sawa mjumbe, wewe nisaidie tu maana yule anasumbua kweli.
Yule pale mimi naweza nikaongea naye, mimi akanielewa na anavyoniamini, nikapindisha sheria. Baada ya kunyoka nikapindisha. Na kweli ukizingatia unadaiwa wewe. Na wewe una makosa kweli, lakini mimi makosa yako nataka ni ya flat. Kwanza tia namba yako. Tia namba yako.
Ah, ndio hiyo. Sasa sikiza nakwambia, hili swala mimi nataka tulimalize. Wewe ukae pale hata miezi 6 unaonaje?
Pale.
Eh.
Akiamua.
Sasa nikudanganye nini?
Ndio nataka.
Unataka eh? Sasa na mimi sintakiwa unipe ninachokitaka.
Mjumbe ndio unataka tunda.
Cha kuuliza tena hicho? Sikiza nakwambia, mimi nataka nije nyumbani kwako. Siku moja miezi 6. Lini nini?
Moja, mbili.
Usiwe kama mtoto tena, upo memko hapo chekechea, moja mbili nini, sema lini nije?
Mbili. Siku ya tatu.
Sio kama mtoto.
Karibu.
Mjumbe hapa.
Mjumbe. Karibu.
Ah ah. Ndio kwako hapa?
Eh.
Oh, mashallah, naona umetoka na kangamoko eh.
Ah, kawaida yangu, si niko kwangu jamani. Kuna mtu ananidai?
Eti eh? Ah, sawa sawa. Sasa leo ndio Jumatano, nimekuja tumalizane.
Eh.
Mbona kama sasa tumalizane vipi kwani?
Ah, mume wangu mimi nisahau kukuambia. Huyu ndio yule mjumbe ambaye alifanya mambo ya rahisi.
Ah, ndio huyu kumbe.
Eh, mjumbe.
Mjumbe.
Eh.
Huyu ni mume wangu.
Eti eh?
Eh.
Eh, napenda vitonga.
Eh, bwana mjumbe bwana, mimi nashukuru kwa kunisaidia bwana.
Haya bwana.
Eh, maana nisingekuwa ni wewe hapa ningekuwa nishahama hapa.
Napenda kitonga kweli.
Vitonga tena?
Ah, ndugu yangu unajua tena ulima una mfupa bwana.
Ah.
Eh.
Utaendelea kula kwa macho hivyo hivyo.